Mu vie il faut kuwa na éviter sana kucommenter kwa kitu yenye auya expérimentaka. Mtu anakia nakuonesha kaa unaona ka fulani ni problème au ni kitu moja hivi yenye nasumbua mtu, mais wewe unajipermettre kwanza kucommenter na hauna expérience kule kitu. Ça c'est juger. Faut kuéviter. Hauye benye ule mtu alipitia au yeko napitia kitu au expérimenter au zuia buchungu yayo. Ndio maana hata samwa kumabilio il faut tukuwa nakuwa najiréserver kuangalia koma tunaweza kia pana macondoléances. Uko naambia mtu no, usiogope, bengine bashapitia mwa hivi inafikaka na inapita, na wewe uyapoteza mtu wako yeko na lieko mkilio. Alors tuko nakuwa quand même na façon ya kukuwa na approcher mabitu yetu, tunaona ma situation, tunaona sagesse na loma vile. Ne pas trop commenter que tu as une expérience quoi, parce que tu ne sais pas comment ça fait, tu ne sais pas conséquences za ile kitu iko nao kuvia ule mtu. Alors bala terre, bala terre, tusikie na mamotomoto mingi itume na tuharibisha relation zetu na watu wenye tuko navyo juu ya kuongea ongea mingi kuya uyuwe. Silence ni kitu moya bien, unajituliza, unaobserve, unaangalia, unaona ah, oh, hey, pole, kumbe hivi ndio inakuwaka ya kumbe alifaa hivi ni juu ya hivi ya tusikuwe tunakuwa trop kujuger sana na ukia commenter, c'est important. Merci. Tuji abonner kwa hii chaîne, tucommente, tuaime hii na tupartage. Tukutana tena la prochaine kama kawaida. Na merci ku communauté déjà créée, toute personne moko natufata. Je vous aime bien. Peace.